Ni Jumanne ya Aprili 10 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aurea Simtoe. Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema kati ya wanawake 480 waliokutana na wanasheria Aprili 9, wanawake 61 wamezalishwa na kutelekezwa na wabunge pamoja na viongozi wa dini. Makonda ameyasema hayo leo wakati akitoa salamu zake kwa Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa uzinduzi wa chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi kwa wasichana wote wenye umri wa miaka 14 iliyozinduliwa katika viwanja vya Zakeem Mbagala.
Jana tumeanza, tumewasikiliza wakina mama 408. Katika wakina mama 480. Katika wakina mama 480, wakina mama 47 wanawataja waheshimiwa wabunge kuwa wamewatelekeza. Akina mama 14 wanawataja viongozi wa dini wamewatelekeza. Wako wengine wafanyabiashara, wako wengine watu mashuhuri, ukiwatazama kwa nyuso zao hawafanani na ukatili wanaofanya kwa watoto hawa. Tunaendelea na zoezi letu.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amempongeza Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa kuja na kampeni ya kuwasaidia wanawake waliotelekezwa, huku akiwataka wanaume waliowazalisha iwe kwa kupenda au kwa bahati mbaya kuchukua jukumu la malezi ya watoto hao.
Tuombe sana wanaume wetu wa Tanzania. Watoto ni zawadi ya Mungu. Tutakapowanyima huduma, wasipokuwa watoto wa maana, wakawa wanaranda majiani, wanakuwa wezi, wanakuwa majambazi, dhima ile unaibeba wewe baba mzazi kwa Mungu, kwa sababu mama peke yake ndiyo amejitahidi kutunza huyo mtoto, lakini mama peke yake pengine ana watoto watatu wanne, hali ya uchumi ilivyo, anashindwa kufika pahali kuwamudu wote. Na mtoto huyo akifika miaka 16, 17, 18, si rahisi tena kuweza kikweli kweli kumfuata mama yake analomwelekeza. Wanaomba wazazi tuwajibike wote kwa pamoja, tuwajibike. Hata kama mtoto huyu ulimzaa bila matakwa yako kwa bahati mbaya, lakini Mungu alishamleta, anabidi atunzwe, ahudumiwe, awe raia mwema katika nchi hii.
Wakati huo huo, zaidi ya wanaume 10 wamefika katika ofisi za mkuu wa mkoa wakilalamika kupokonywa watoto wao. Wanaume hao wamesema hawajashindwa kuwalea watoto wao isipokuwa wake zao wamewapokonya kwa madai ya umaskini.
Wanaume tuna matatizo mengi, lakini hatuyasemi. Sisi wanaume tunayastahimilia, hatuyazungumzi bayana, lakini sasa imefikia wakati tuyaweke wazi. Pia sisi wanaume tupate kutoa manunguniko yetu, kutoa maneno yetu tulikuwa nayo.
Nina watoto mapacha ambao nimezaa na mwanafunzi na mwanachuo wa chuo cha Kampala pale Gongo la Mboto. Sasa huyo nilizaa naye ana ndugu zake wako Urusi, ndio wamewachukua wale watoto wakidai kwamba mimi sina chochote cha kuweza kuwapa, maana wenyewe hela kama kwa mambo ya pesa wanazo wenyewe. Nimekwenda serikali za mitaa aitwe yule mwanamke kwamba kama labda kuna madai yoyote, alikataa. Nimeenda polisi kwamba labda aitwe, lakini amekataa. Ndio maana nimekuja hapa.
Kesi yangu iliyonifanya nifike hapa kwa mkuu wa mkoa, nimetelekezewa watoto wawili. Watoto wote ni wa kike. Mtoto mmoja ana miaka 6, mtoto mmoja ana miaka 4. Baada ya kuwa nimetelekezewa watoto, nimeamua kuwapeleka kwa shangazi yao.
Kilichonileta mimi kutoroshewa familia yangu watoto. Mwaka jana nilikuwepo naumwa mwezi wa 6, nilikuwepo naumwa hoi, miguu imevimba yote na madonda ya tumbo, nalisha damu. Huyu mwenzangu akaona mimi sijui nitakufa, wakashauriana na ndugu zake na ukoo wake. Basi mimi nikiwa kitandani wakanibebea familia yangu, wakaondoka familia yangu.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan leo amezindua rasmi chanjo ya kwanza ya saratani ya mlango wa kizazi HPV Vaccine katika viwanja vya Mbagala Zakeem, ambayo kwa mwaka huu itaanza kutolewa kwa wasichana waliotimiza umri wa miaka 14 kote nchini.
Tumekuwa tukipoteza wanawake wengi kwa sababu kadhaa, lakini saratani ya shingo ya kizazi imechukua watu wengi sana. Sababu ya pili ni kwamba mama yangu mwenyewe aliyenzaa, hii ndiyo sababu yake ya kifo. Kwa hiyo ili kuwaepusha wengine na kifo cha aina hii, naomba sana tufanye kile inavyowezekana kuhakikisha chanjo hii inawafikia mabinti wengi iwezekanavyo.
Na katika michezo na burudani, mbunge wa viti maalum Catherine Magige leo bungeni amehoji kuhusu hatua zinazofanywa na serikali kufungia baadhi ya nyimbo za wasanii nchini zinazodaiwa kukiuka maadili.
Mheshimiwa Naibu Waziri amesema kuna kamati ya maudhui, lakini siku za karibuni tumekuwa tukishuhudia wasanii wetu wengi wakifungiwa nyimbo zao, wasanii ambao wamehangaika kwa shida, wametafuta hizo pesa za kurekodi kwa shida, na ukizingatia kuna uhaba wa ajira. Je, Mheshimiwa Waziri anaweza akatuambia kamati hiyo ya maudhui imeshindwa kazi kwa sababu wamekuwa wanaachia mpaka nyimbo zinatoka ndo wanakuja kufungia wasanii wetu?
Kwa upande wa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe akatoa majibu kuhusu swala hilo.
Kila taifa lina utamaduni wake na lazima liulinde kwa udi na uvumba. Mheshimiwa Naibu Spika, tunachokifanya sisi sio kwamba tuna vita na wasanii wetu, hapana, lakini lengo letu ni kulinda maadili ambayo katika kipindi hiki cha utandawazi na maendeleo ya kasi ya teknolojia na habari, kuna mmomonyoko mkubwa sana wa maadili katika nchi yetu na lazima tuchukue hatua. Mheshimiwa Naibu Spika, tunachokifanya sisi hapa sio cha pekee duniani, kila mtu anafanya hivyo, na hawa wasanii wetu tumeshawasamehe wasirudie tena.
Hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii itaendelea kukupatia habari kemkem zinazojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.